Vizuri, mambo hayatakuwa mabaya, na tunakuombea Mwenyezi Mungu kabisa akushikilie, maana mambo wakati mzee anapotea kwa boma haikui rahisi, kwa sababu saa pia imepita. Bandu befwe, lukendo luno khwanja khale mwamukhebila lukendo luno tawe. Lukendo luno Masinde Muliro kalwanja musiama sya KADU, Masinde Muliro kaba boss kaba mukhulu wa nani wa Moi, mala lwafuba ngayola 1992 mara Muliro ka declare, "I have never, never lost in a free and democratic election." 1992 babirane naye hawakumubali aende kwa uchaguzi, maana Moi alikuwa anajua anaenda kuanguka kura. Khwalinda mpaka Wamalwa kecha, Wamalwa kakhaka katilana nende Kibaki, mala Wamalwa kawa vice president. Lakini lundi busa shetani khane kamila waye na miezi 8 kiongene, Wamalwa kakona. Mala khwamila abwene awo bandu befe khwaumie, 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 khukhanyola khu viongozi balayi balola maslahi ke babandu tawe. Na sisi tukaamua, mimi nikasema wacha nitoke kwa serikali sasa nikuje kwa siasa, maana tuko na viongozi ambao wanataka kuabudiwa, hawataki kufanyia watu kazi. Kwanza hapa Bungoma watu walikuwa wanakaa kama wako chini ya himaya ya ukoloni. Hatukipinga mtu mmoja anakuletea vijana wanakupiga mipini kweli kweli. Sisi tukasema kama wewe ni mwanaume, pia sisi ni wanaume, tutapambana na wewe. Na watu wa Bungoma wakakubali, tunaweza tukakaa hapa bila kuleta vita zozote. Hiyo ndio siasa ambayo tunataka na hiyo ndio barabara ambayo tunaenda. Sasa ile jukumu ambayo tuko nayo, Mheshimiwa Sifuna ameguzia kidogo. Huko nje watu wote wanajua kwamba jamii ya Mluhya ikisimama kidete, ipige kura pamoja, hakuna vile Ruto atapata hatamu ya pili. Lakini wanatudoubt sisi. Mmeona mimi nimekuja hapa na United Opposition karibu mara mbili mara tatu, kukuja kudhibitisha kama Waluhya wako ngangari ama bado ni watu wa kuyumbayumba. Nyinyi muko ngangari ama mnayumbayumba? Bubwami buno bwakhulengile, bwakhulelele buri buri. Na mimi huwa naambia wenzangu kule kwa meza kule kwa United Opposition kwamba wakati ya kuchagua flag bearer ambaye atakuwa kupambana na Ruto, hatutakubali tukuwe na mirengo karibu mitatu, hata hawa Linda Mwananchi tutatembea nao pamoja, tukuwe na kiongozi mmoja. Ikifika wakati huo tunaenda kwa meza na kuangaliana. Hii jamii ya Mluhya ilikosea Kenya nini? Jamii ambayo namba 2 katika idadi ya watu, hata tukihesabu vizuri tunaweza kuwa namba 1. Jamii ya Wakikuyu wamekuwa na president karibu mara ngapi? Mara tatu au mara nne? Mara tatu. Jamii wa Kalenjin wako na mara mbili. Jamii ambayo ni namba 2 saizi, hata masuala ya kitaifa ikiongelewa kwenye meza sisi hatupo. Na ndiposa sisi tumesema ya kwamba kama jamii mwaka wa 2027 tunapiga kura pamoja, na kule kwa meza kama sio Mluhya anakuwa president, wale wenzetu watuambie ni kwa nini Mluhya hawezi kuwa president wakati huu. Haitakuwa ni mambo ya emotions na mambo ya kuitiwa kiti, ati wewe kuja hapo kuwe prime minister, kuja kuwe speaker, sisi tumekataa. Mimi niliwaambia kwamba hii mambo, hii cheo ya Wetangula hii ni vitu fake. Hii kitu ya Mudavadi ni kitu fake. Hao pia kwa serikali wanaomba tu maendeleo vile wengine wanaomba maendeleo. Siku ile tukizika mama ya mheshimiwa speaker, mimi naona speaker anaomba kwamba ati ipandishwe cheo. Yesi khasaba maendeleo masika kama iwewe. Na yeye ndio number 3. Sasa wale ambao walikuwa wanafikiri kwamba Natembeya nende mbeleke huu, wacha niwapatie. Ruto anaomba nafasi ya pili ya miaka 5. Yule mtu ambaye ameweka mstari wa mbele kusimamia kampeni yake, sio hawa namba 3, sio Wetangula, sio Mudavadi, hapana. Yeye ameweka gavana wa Bungoma ndiye anaongoza hiyo kampeni, na gavana ameshikiwa mkono na msaidizi wa president anaitwa Farouk. Yaani president nabona kosa Wetangula nende Mudavadi abonanga sa vita sivyongene. Hakuna kitu hapo. Anaona hao watu hawezi kumletea kura, wanatudanganya sisi ni namba 3, lakini namba 3 ya upuzi, sisi hatutaki. Mwaulile bandu befwe, muli tayari khucha khumeza?
Hawa jamaa kazi yake ni kushikana na watu kule nje kuja kuharibu mali yetu. Tangu washikane na Ruto, wameuza Pan Paper imeenda. Wameuza Nzoia imeenda. Na Nzoia is not 4,000 acres. Nzoia is 24,000 acres ambaye imeuzwa, iko na ndani, iko na stadium hapo ndani, iko na shule nne hapo ndani, iko na wafanyikazi chungu mzima. Wameuza Nzoia at a song. Sasa watu wote ambao walikuwa wanafanya kazi hapo Nzoia wote wamefutwa kazi. Hakuna mishahara wala ambao wanapanda. Wahindi wameleta Wahindi huko, Wahindi wanakaa kwa dormitory wakifanya kazi. Sasa nyinyi mnataka tena Ruto apate miaka ingine 5. Na ukienda hapa Bungoma town wamechukua airstrip imeenda. Ati wanataka kujenga hapo mall. Nyinyi Wabukusu mtakuwa mnaenda mnapanda kule juu mkiangalia ati Sugoi ati na Tororo.
Emotional damage.
Mmesikia hiyo maneno? Mmesikia hiyo maneno? Hiyo maneno sisi tumesema tumekataa. Tumeelewana? Bandu befu likhuwa limalilisi. Na hii nataka msikie kabisa na mshike masikio. Ukisikia Ruto anaongea vile anaongea namna hiyo, ni kwa sababu jamii yake wa Kalenjin wanafuata yeye to the last person. Hawapingi. Hata kule kwangu Trans Nzoia wa Kalenjin wako pale wanasema Ruto hawezi kuja kutafuta kura ya president, walimaliza. Ukienda kule Ukambani Lower Eastern tuko na viongozi wa Kamba wako hapo. Leo hii Kalonzo akishika homa huko, Wakamba wote wanashikwa na homa. Ukienda kule mlimani iko mwanaume anaitwa Riggy G. Mnamjua Riggy G? Riggy G ameshika mlima, alikuwa amesema watu hawezi kuguza hiyo mlima, lakini tumeanza kuguza hiyo mlima. Amefunga huko kabisa. Ukikuja hapa Nyanza, wakati Raila alikufa, tulikuwa na SG wetu anaitwa Sifuna. Kulikuwa na deputy party leaders akiwemo huyo Osotsi. Lakini hawakuona hawa, walienda wakaona mzee ako na miaka 87 anaitwa nani? Oburu. Wakampatia hiyo kiti. Mtu yao. Ukienda kule Ukambani tuko na kina Kibagendi huko. Kule Matiang'i hawezi kwenda kutafuta kura huko. Alimaliza. Na kama kuna Mkisii anataka uongozi huko na yuko na Matiang'i, yeye ni ex. Mambo yalikwisha. Hapa kwetu Western, mbona mnataka hata Sifuna kuja aombe kura hapa? Enyo bandu babo wala kurieni. Lazima tupige kura kama watu wengine, na mtu asiwadanganye ya kwamba ati Mluhya akikuja pamoja ati ni ukabila. Sio ukabila. Our politics is organized regionally. Lazima ukuwe na power base nyumbani alafu uende kwa meza. Hakuna dhambi hapo. Chikura cha 2027 mupile zishama sio kharere. Mufula msieno shomaulile. Mtu asiwadanganye kutakuwa na chama kingine, ile chama Natembeya anakuja nayo na Sifuna, hiyo ndio chama yetu. Tumeelewana? Na tumekubaliana kuanzia Vihiga mpaka kule Busia kwamba ile Roho Mtakatifu ambaye alikuwa roho zenu mwaka wa 2002 Wamalwa akikuwa vice president. Sisi tukapigia watu wote kwa hii chama ilikuwa inaitwa NARC isipokuwa kule Nambale peke yake. Na Nambale mheshimiwa Wamalwa kijana alisamea tu Okemo, Chris Okemo, kwa sababu alikuwa ni shemeji yake. Otherwise wabunge wote, hata mheshimiwa Wamang'oli yako hapa, tangu aanguke hajawahi hata kufikiria mambo ya siasa tena. Tunataka 2027 tudhihirishie taifa la Kenya kwamba Mluhya anaweza kuja pamoja. Jambo la mwisho, tuondoe.